Tunajua kwamba bado kuna mambo ambayo yanaendelea kujijenga taratibu, lakini yapo mazingira ambayo tunapunguza uwezekano wa kutanua ushindi wetu. Tunahitaji kuwa na wachezaji na mchezaji anayejitambua, anayetambua mahitaji ya timu katika ushindi na sio kuangalia mafanikio yake binafsi. Bwana, mambo yanazidi kuwa ya moto pale Young Africans, na hivi sasa ni kuhusiana na masuala ya ubinafsi, na hili kidogo linakuwa ni changamoto hasa pale timu ambapo inakuwa ina hitaji matokeo ya ushindi, na wakati mwingine mchezaji anapokuwa binafsi anaikosesha timu ushindi, au anaifanya timu isipate matokeo ya ushindi, au anaicheleweshea timu ushindi. Vitu vyote hivyo vinawezekana kwa mchezaji ambaye ni binafsi. Sasa Young Africans hawataki tena hilo. Benchi la ufundi hawataki mambo kama hayo. Anachotaka ni kwamba timu kwanza, alafu masuala ya binafsi ni baadaye. Kwa kusubscribe, karibu sana, hapa ni nyumbani. Utakuwa unapata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni zuri tu kuweza kufahamu taarifa mbalimbali zenye mwendelezo. Yanga kwa hivi sasa ni kama kuna sheria mpya kwa wachezaji ambao wamesajiliwa pamoja na wachezaji ambao walikuwepo, na sheria hizi mpya ni kutoka katika benchi la ufundi au chini ya benchi la ufundi Nasreddine Nabi tunafahamu ndiye ambaye anaongoza kikosi hicho, na issue iliyopo ni kuhusiana na masuala ya timu kwanza, alafu mambo binafsi yanafuata baadaye. Nasreddine Nabi amewajia juu nyota wake akisema kuwa kuna kitu amekiona kwa kila mtu kutaka mafanikio binafsi badala ya kuangalia mafanikio ya timu. Yani kila mtu anaangalia kwanza vitu vyake binafsi, aonekane kwenye jukwaa na mashabiki kule, anataka yeye ndo afunge wakati hayupo kwenye nafasi ya kufunga, anaweza kumpasia mtu mwingine lakini afanye hivyo. Amesisitiza sasa kuanzia michezo itakayofuata, mchezaji ambaye hatabadilika na kwenda na falsafa ya ushindi ya timu hiyo hatampa nafasi kikosini, hata kama awe ni nani, hatatoa nafasi. Maana ni kwamba mtu atakuwa amepoteza nafasi yake automatic. Nabi ameweka wazi kwamba timu yake ina ubora sana hasa kwenye mastriker, lakini tatizo ni hilo la kushindwa kucheza kwa ushirikiano na kila mmoja kuwa na papara ya kutaka kufunga yeye. Ndio tatizo ambalo wanalifanyia kazi kwa nguvu, na atakuwa mkali sana kwa hivi sasa. Na tatizo likionekana, maana yake ni kwamba linatakiwa liweze kupatiwa dawa. Sasa Nabi ameweka wazi kwamba analazimika kuwa mkali baada ya kuona hilo katika mchezo, aliliona katika mchezo dhidi yao na JKU, na sasa anasema amefikia uamuzi wa kutokumpa nafasi mchezaji yeyote atakayeshindwa kushirikiana na wenzake kusaka ushindi kama timu. Mchezaji yeyote ambaye hatoshirikiana na wenzake katika kuweza kuipa timu matokeo ya ushindi, basi huyo automatic atakosa nafasi ya kuweza kupangwa katika kikosi cha kwanza cha Nasreddine Nabi. Na mnukuu anasema hivi: nimeliona hilo katika mchezo wa JKU na nilikuwa mkali katika vyumba baada ya mchezo kumalizika. Siku zote inashinda timu, anafunga au anatengeneza nafasi mchezaji, anasema kocha Nasreddine Nabi ambaye msaidizi wake ni Cedric Kaze. Anasema tunajua kwamba bado kuna mambo ambayo yanaendelea kujijenga taratibu, lakini yapo mazingira ambayo tunapunguza uwezekano wa kutanua ushindi wetu. Tunahitaji kuwa na mchezaji anayetambua mahitaji ya timu katika ushindi na sio kuangalia mafanikio yake binafsi. Hilo ni swala la msingi sana ambalo amelisisitiza, na ni swala ambalo analitaka liweze kuweza kufanyika ndani ya kikosi hicho cha Yanga kwa hivi sasa. Lakini pia wakati Nasreddine Nabi akiongeza kuhusiana na hilo, ameweka wazi pia kocha maarufu kwenye soka la wanawake Edna Lema na kusema kuwa hatua hiyo inatokana na mzunguko wa nafasi za wachezaji katika timu, ambapo kitu muhimu Ni mchezaji kuheshimu muda ambao atapewa kucheza na makocha. Ule muda ambao anapewa anatakiwa kuweza kuheshimu sana. Anasema Yanga na wachezaji wengi bora. Sasa lazima makocha watafanya mzunguko wa wachezaji kucheza, na hilo ndio litakalowafanya kutaka kufanya makubwa ili aendelee kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kitu muhimu kwa wachezaji, wanatakiwa kutambua na kuheshimu muda ambao anacheza uwanjani. Kocha anatoa nafasi kwa mchezaji ambaye anaweza kuisaidia timu, na hapo ndipo unapopatiwa ushirikiano kuonekana pale ambapo utafanya vizuri. Maana ni kwamba kocha anakuamini zaidi, unakuwa unapata nafasi ya kuweza kuanza au kupangwa katika kikosi cha kwanza, tofauti na hivyo ama vinginevyo huwezi kupata nafasi. Anasema makocha wa Yanga wana kazi ya kufanya uwiano wa kikosi kiweze kutengeneza nafasi za kutosha, lakini pia itumie nafasi kama kuna wachezaji ambao wataonekana kucheza kwa ushirikiano wa kutosha, waendelee kuweza kuaminiwa, kwa maana kuendelea kuweza kupata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Na anasema hilo lipo na linaonekana. Kuna kitu ambacho baadhi ya wachezaji hawaelewi kwenye timu. Mchezaji anayetoa pasi ya bao na anayefunga wote wana thamani kubwa mbele ya kocha. Kama mchezaji unafika lango la wapinzani ukaona una nafasi ya finyu ya kufunga, mpe mwenzio, anaweza kufunga kirahisi. Ndio ile yani mtu yupo kwenye nafasi ya kufunga lakini kuna mtu mwingine ndo ana mpira na hayupo kwenye nafasi ya kufunga, analazimisha kuweza kufunga, ndo anaikosesha timu matokeo ya ushindi. Anasema kuna wakati makosa ya namna hii ya wachezaji yanaleta shida kwa makocha wanaonekana kama makocha wafanyi vizuri katika ufundishaji, lakini kiumbe ni swala la wachezaji kujitambua. Kwa hiyo nafikiri Nabi anatakiwa kuendelea kuwakumbusha wachezaji wake kuhusiana na hilo swala zima la ushirikiano, lakini pia swala zima la timu kuweza kupata matokeo kwanza, halafu ndo watu waangalie binafsi zao, nafsi zao, kwamba binafsi sasa kwamba kwenye matokeo tumeyapata, kile tulichokuwa tunakilenga tulichotamani kuweza kukifanya tumefanikiwa, kipi kinafuata? Hayo yanakuwa ni mambo ya baadaye. Kwa hiyo la msingi ni kuweza kuhakikisha timu inapata ushindi kwenye kila mchezo. Timu inakuwa na nidhamu, wachezaji wanatambua majukumu yao, wachezaji wanajituma. Una mtazamo gani kuhusiana na hili sheria mpya kama vile ambaye hatoshirikiana na mwenzake basi hatopangwa au hatapata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi? Karibu sana hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe. Baadaye tena.